Feisal Salum Feitoto ana ofa nyingi sana za timu ambazo zinamtaka. Kwa Afrika, Azam wana ofa rasmi za Kaizer Chiefs na Wydad Casablanca. Wasauzi walipeleka ofa ya dola 750,000 pale Chamazi na ikakataliwa, na Waarabu wa Kaskazini walipeleka ofa ya dola milioni 1 jumlisha na performance clause, yaani endapo atawasha watapata dola 150,000. Bado Azam wakagomea biashara hiyo. Wydad na timu zote za Kiarabu huwa hawalipi signing fee kwa mchezaji, ila wana mishahara mikubwa sana. Wapo tayari kumpa Feitoto mshahara wa milioni 100 kwa mwezi, ila changamoto ni kuwa Azam wameona dau dogo ambalo Wydad wamewapa. Kilichopo ni aidha Azam wafanye biashara mwishoni mwa msimu ama wakubali aingie kwenye mwaka wake wa mwisho kimkataba msimu wa 25-26. Wakala wa Feisal Salum Toto na Bangala wana jambo lao pale Chamazi. Acha tuendelee kuona bana mambo yataendeleaje. Tutapata tu kushuhudia bana ni kitu gani hasa kitafanyika ama Azam watakuja kukubali ofa ipi, lakini mshahara wa milioni 100 kwa mwezi ni pesa ndefu sana. Wydad wenyewe hawatoi zile pesa, labda wanamchukua mchezaji wanampa labda milioni kadhaa ili aweze kutoa saini yake, yani sign fee. Wao hawana hicho kitu, lakini wanatoa mshahara ambao unaeleweka, mshahara ambao au yani hata ukija kwa miezi kadhaa ukija ku compare na ile signing fee basi haviwezi kuendana. Kwa hivyo ndo kitu kama hicho hapo, lakini Azam bado wapo na msimamo wao mkali, wanataka mkwanja mrefu zaidi ili waweze kunufaika na mchezaji wao. Kwa hivyo endapo atakubali ofa ya Wydad, hiyo itakuwa ni manufaa kwa mchezaji, lakini klabu haitakuwa na manufaa hayo ambayo watayapata kama watakapomuuza kwa fedha ambao wanaitaka wao katika timu zingine. Kwa hivyo hapo mwenye kisu kikali ndiye atakaye kula nyama. Feitoto ameonekana ni moto wa kutelea mbali na ameleta changamoto na watu wanamtaka. Tutaendelea kukuchopishia yote ambayo yanaendelea kuhusiana na Feitoto, wapi ataelekea, kitu gani kitamng'oa Azam, lakini vipi ataendelea kuwa Azam ama vipi? Yote kwa yote tutakusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV. Lakini ofa za Kaizer Chiefs pamoja na Wydad ndo kama hizo ambazo nimeweza kukutajia, lakini Azam wamegoma kabisa. Tutapata kushuhudia, tunaona tu bado kama miezi miwili hivi dirisha dogo liende kuwa wazi. Tutakusogezea everything kuhusiana na Feitoto, wapi ataelekea au atabakia pale Chamazi. Usisahau tu kuacha maoni yako. Mimi ni Reika Vision na hii ni Dream Online TV.